Katika kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano za kuimarisha uchumi wa nchi,
Umoja wa Watanzania waishio Marekani DICOTA wameandaa kongamano la fursa za uwekezaji nchini litakalowahusisha diaspora na wadau mbalimbali katika sekta za afya, elimu, uchumi na viwanda.
Kongamano hili litafanyika tarehe 30 Agasti hadi tarehe 2 Septemba mwaka huu.
TBC itakuletea matangazo ya mkutano huu moja kwa moja kutoka Seattle City, Washington, Marekani.
Usikose kufuatilia matangazo haya mubashara kutokea Marekani.
Oh, asante sana mwenyekiti wa DICOTA, Mheshimiwa Balozi Wilson Masilingi, Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Marekani, Mheshimiwa Balozi Ramadhani Muombwa Mwinyi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Anisa Mbega, Mkurugenzi wa Idara ya Diaspora katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wawakilishi wa serikali ya Tanzania na Marekani, Bwana Lunda Asmani, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya DICOTA, Bwana Charles Bishota, rais wa DICOTA, ndugu watoa mada, washiriki, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Tunafurahi kushirikiana nanyi asubuhi ya leo hapa Seattle, ambao ni usiku na unaelekea kuwa usiku totoro huko nyumbani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha kukutana hapa Seattle kwa siku chache za kongamano hili. Namshukuru kwa kutujalia afya na kutuwezesha kusafiri salama kutoka mbali na karibu, wale mliotoka hapa Marekani, mashariki ya Marekani na magharibi ya Marekani, na sisi tuliotoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa njia mbalimbali na kufika hapa Seattle. Napenda pia kushukuru uongozi wa DICOTA kwa kuialika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kushiriki katika kongamano hili. Nami nichukue fursa hii kuwashukuruni nyote kwa maandalizi yote. Niwapongeze kwa kubuni wazo la kuwa na makongamano kama haya kila mara. Kama ilivyoelezwa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyosomwa kwenu jana na Mheshimiwa Balozi Wilson Masilingi, ambaye mimi ninaye nafasi ya pekee kwamba mimi na yeye tulikuwa darasa moja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukisoma sheria, na ni darasa ambalo Mungu amelibariki sana, kwani yeye alikuwa waziri kijana kabla yangu, lakini sasa ni balozi. Lakini darasa hilo limemtoa pia Waziri Harrison Mwakyembe, lina profesa ambaye ni mimi, na limetoa Major General Rwegasira ambaye sasa amestaafu, alikuwa Judge Advocate General wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na hivi karibuni alikuwa katibu mkuu katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini limetoa majaji 7, na katika hao 7 watano ni wanawake na wawili wako mahakama ya rufani. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi Wilson Masilingi kwa kuwakilisha ujumbe wa Waziri Mkuu ambao umewaeleza mambo yanayoendelea Tanzania. Makongamano haya pamoja na kwamba yanatuwezesha kuwa na uelewa wa pamoja wa mambo mbalimbali yanayofanyika na yanayopangwa kufanyika nchini, yanatoa ishara kuwa DICOTA inaunga mkono juhudi za serikali za kuleta maendeleo kwa Watanzania popote walipo. Nami nichukue fursa hii kuwahakikishia kuwa uwepo wetu hapa viongozi wa serikali ni ishara kubwa kuwa serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli inathamini mchango wenu na jitihada zenu katika maendeleo ya nchi yetu, na tutaendelea kushirikiana nanyi. Niwaeleze, haikuwa rahisi sisi ndani ya serikali kuja. Kamati za bunge zimeanza wiki iliyopita na bunge linaanza rasmi tarehe 4, na bunge hili la mwezi wa Septemba ni bunge la serikali kupeleka miswada. Mimi mwenyewe nina mswada katika bunge hili ambao lazima niusimamie, na ndio maana sikuweza kuwahi kuja kwa sababu siku ya Jumatano nilikuwa na kikao cha kamati ya bunge ya katiba na sheria kupitia miswada, na siku ya Alhamisi asubuhi ilikuwa ni majumuisho, na baada ya hapo kufungua mkutano wa wanasheria wote wa serikali na sekta ya umma. Lakini Tanzania imeendelea. Niliweza kuondoka Dodoma saa 10 jioni kwa ndege na kufika Dar es Salaam saa 11 na saa 5 usiku kuweza kusafiri kuja huku. Na naamini inshallah ndani ya miaka miwili ijayo Sitalazimika tena kutumia ndege kwenda Dar es Salaam kutoka Dodoma. Nitapanda reli ya standard gauge ambayo itatumia muda wa saa 2 kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Kwa nitoe shukrani zangu za dhati kwa watoa mada mbalimbali na nyingine nimezisikia asubuhi hii ya leo kwa kubali kuja kushiriki katika kongamano hili. Kwa kufanya hivyo ni ishara tosha kwamba nyinyi ni watu muhimu. Na niseme mimi pia nilikuwa diaspora. Nimekaa Ujerumani ya miaka 10. Mimi na mke wangu na watoto wetu wamezaliwa kule wakasoma, na sasa tumerudi nyumbani. Mahangaiko yenu nayajua kwa sababu na mimi nilihangaika. Lakini nyinyi kama mimi tulifanya wakati mmoja makosa kudhani Watanzania nyumbani ni mbumbumbu, ni maskini wanaohitaji msaada. Na wao wakajenga taswira na picha huku kuna hela nyingi zinaokotwa, na ndio maana mkiwapelekea wanazichezea na kuzisambaza na wanaishi maisha ya raha zaidi kuliko nyinyi mnaokesha mkizitafuta. Acheni kuwadekeza ndugu zenu, wafanye maendeleo, na baadaye nitaeleza matarajio ya serikali kwenu. Tumekaa, tumefanya kazi, vibarua, tumesafisha hoteli. Kwa msidhani mnazungumza na mtu ambaye leo ni waziri asiyeishi maisha haya. Aliyaishi na yeye kuwa amerudi nyumbani na kuwa waziri iwe fahari kwenu. Na ndio maana wahenga walisema mkataa asili ni mtumwa. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni ushukuru ubalozi wetu, na nimesha ushukuru chini ya uongozi wa Mheshimiwa Balozi Masilingi. Chini ya uongozi wako ubalozi huu umekuwa kiungo muhimu sana baina ya serikali yetu na serikali ya Marekani, lakini pia mmekuwa kiungo baina yetu na wadau mbalimbali wa maendeleo hapa Marekani. Niwapongeze kwa kushirikiana na DICOTA katika kuandaa na kuwezesha mkutano huu. Na kuja kwetu Seattle kwetu ni jambo la fahari na linatukumbusha mengi. Nchi ya Tanzania mnayoiona leo imetoka mbali, na watu wengi hawalifahamu hilo au wanasahau. Tofauti na nchi nyingine za Afrika ya Mashariki na Kati, sisi baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, wakati aliyetutawala na kuwa mkoloni wetu Ujerumani aliposhindwa, nchi hiyo ilikuwa ni pamoja na Rwanda na Burundi. Sisi we became the Cinderella of East Africa. Waingereza hawakufanya juhudi yoyote ya kuendeleza nchi ile kwa sababu halikuwa koloni lao. Koloni lao lilikuwa Kenya. Hatukuwa nchi ya ulinzi wao, protectorate, ilikuwa Zanzibar na Uganda. Na ndio maana wakati tunapata uhuru mwaka 61, Waingereza left nothing. Nothing. Jambo ambalo Watanzania wengi wanalisahau. Na kama wanavyosema Wangazija wa Zanzibar na Wangazija wa Komoro, ukitaka kuyaangalia maendeleo ya nchi, usiangalie kimo cha maendeleo, angalia shimo ambalo nchi hiyo imetoka. Msisahau mwaka 61 wakati tunapata uhuru, nchi ile ilikuwa na Watanganyika wa Afrika wenye digrii 11, ikiwa ni pamoja na waziri mkuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na katika hao wa Afrika 11 waliokuwa na digrii mwaka 61 palikuwa na wahandisi wawili, na mhandisi mmoja alifariki miezi 6 baada ya uhuru, tukabaki na mhandisi mmoja. Leo mko wahandisi wangapi hapa? Wako wahandisi wangapi nyumbani? Sisi chuo kikuu chetu hatukujengewa na mkoloni kama Makerere au Nairobi. Tunapata uhuru mwaka 61 ndio tunaanza juhudi ya kujenga chuo kikuu. Na kile chuo kikuu mnachokiona leo kikubwa kilianza na wanafunzi 14 na walimu 4 na kitivo kimoja cha sheria. Na katika wale wanafunzi 14 mmoja alikuwa msichana, Julie Manning. Hapakuwa na mabweni, hapakuwa na lecture rooms, hapakuwa na maktaba. Wale wanafunzi 14 wa kwanza kutoka Tanganyika, Kenya na Uganda waliishi Msimbazi Center, walitembea kwa mguu kutoka Msimbazi Center mpaka Askari Monument kwenda kusoma. Na Julie Manning msichana, kwa sababu hakuwa na bweni, aliishi Ikulu. Hivyo ndivyo chuo kikuu cha Dar es Salaam kilivyoanza. Leo ni chuo kikubwa chenye fahari na uwezo mkubwa, na hata kumtoa huyu CFO. Kwa hiyo mkiona vyaelea vimeundwa, Watanzania kote tulipo tufahamu sisi ndio nchi pekee katika bara la Afrika ambayo tunaweza kusema sisi ni taifa, wengine ni mkusanyiko wa makabila. We have the only ones who have a semblance of a nation.
There are other countries in Africa, unfortunately, there are still conglomeration of tribes and ethnicities. We have overcome that. Not by accident, but by the deliberate efforts of the father of the nation, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye mwaka 63 alipotembelea Marekani na kupokelewa na Kennedy, John Kennedy, alimwambia Kennedy, kama mlivyojenga Marekani moja, nitaijenga Tanganyika moja kutoka makabila 120 na zaidi. Na si kweli kwamba sisi tuna umoja eti kwa sababu tuna makabila mengi madogo madogo. La hasha, tunayo makabila makubwa kabisa kuliko makabila ya nchi jirani. Kwa nini hatuyaoni ni makubwa? Kwa sababu hatuzungumzii ukabila. Lakini nchi ile tunapata uhuru mwaka 61 ilikuwa na viwanda vitatu tu. Metal Box kutengenezea mikebe ya kuweka nyama ya kusindika, Tanganyika Packers kwa ajili ya kusindika nyama, no, ni vinne. Kiwanda cha sigara na kiwanda cha viatu, na vyote vilijengwa wakati wa vita kuu ya pili ya dunia ili kupeleka vitani. Viwanda vyote unavyoviona vinavyofanya kazi na vilivyokufa vyote tumejenga baada ya uhuru. Watu wanasahau. Watu wanasahau. Lakini mjue Tanzania ile kwa sababu ya mahali ilipo inazungukwa na nchi 8, ilikuwa na jukumu kubwa mara tu baada ya uhuru kuzisaidia nchi nyingine zote za Afrika ambazo zilikuwa bado ziko chini ya utawala wa wazungu. Huwezi kuzungumzia leo ukombozi wa Mozambiki, uhuru wa Malawi, uhuru wa Zambia, ukombozi wa Namibia, ukombozi wa Zimbabwe, ukombozi wa Afrika ya Kusini bila kuzungumzia mchango mkubwa wa Tanzania wa hali na mali. Mwaka huu nalipata na bahati ya kuwa kaimu waziri wa mambo ya nje alipokuja Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa kutembelea Tanzania, na aliomba tumpeleke Bagamoyo, na akatuambia alikuwa Bagamoyo mwaka 1963 na kina Samora Machel na Chris Hani kuanzisha kambi ya kupigania uhuru wa nchi zao kabla hawajahamishiwa Kongwa. Sisi tumesahau, lakini wao bado wanakumbuka. Na juzi baada ya Emmerson Mnangagwa kuapishwa kwa mara ya kwanza, siri imetolewa kwamba Tanzania haikuwafundisha tu wapigania uhuru wa Zimbabwe, lakini pia askari wake walishiriki. Na ndio maana kuna medali The Order of Zimbabwe, na mmoja waliopewa alikuwa ni marehemu Major General Kamazima. Lakini askari wetu, watu wengi wanakumbuka Uganda tu, askari wetu wamekomboa Komoro, askari wetu walikwenda kuwaondoa wavamizi makaburu Seychelles, nchi ile ile maskini, kabeba mzigo mkubwa. Lakini baada ya uhuru, jirani yetu Zambia, Northern Rhodesia, hakuwa na njia ya kwenda bandarini. Upande wa mashariki ilikuwa ni Msumbiji chini ya Wareno, kusini ni Zimbabwe chini ya wazungu na South Africa, upande mwingine Angola chini ya Wareno, Namibia chini ya Afrika Kusini. Ndipo standard gauge ya kwanza railway katika bara la Afrika ilijengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Kapiri Mposhi, Zambia. Bomba la mafuta kutoka Dar es Salaam mpaka Ndola, Zambia. Haya yote tunasahau, na ilikuwa ni mafanikio makubwa chini ya uongozi wa awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu ambalo sote tuna haki ya kuwa na fahari naye. Mwaka 54 peke yake ana Master of Arts kutoka Scotland, lakini hakuwa na kiburi, alikuwa mnyenyekevu, mtu wa kawaida, na ndio iliyomfanya Watanzania wengi wamwamini, na akachukua hatua za kufanya mabadiliko makubwa. Lakini alilipa gharama kubwa kwa kuhujumiwa kwa sababu ya msingi wa kusimamia maendeleo ya nchi. Tulipoungana mwaka 64 sisi na Zanzibar, Zanzibar ilikuwa ni nchi huru, a sovereign state, the People's Republic of Zanzibar, na sisi Republic of Tanganyika. Wakati ule Zanzibar walishatanguliwa na Ujerumani Mashariki, sisi Ujerumani Magharibi. Zanzibar. Ujerumani Magharibi walipotoa masharti kwamba balozi wa Ujerumani Mashariki ufungwe, Mwalimu aliwaambia tupeni muda. Wakadhani hii ni nchi maskini, nchi ndogo, wakamwambia kama ufanye hivyo tunaondoa misaada. Nataka nimwambie Mwalimu hakusubiri waondoe misaada, aliwarudishia hela yao yote na kuwafukuza. Deutsche Mark milioni 35 mwaka 64 tukazipoteza kwa heshima ya nchi yetu.
Na alisema maneno haya kwamba mbwa unaweza ukamtupia chakula, lakini mwanadamu anayejiheshimu hata akiwa na njaa, ukimtupia chakula hata kichukua. Ni heri afe kwa njaa akitunza heshima yake kuliko kuwa mtumwa kwa kupokea chakula cha kutupiwa. Mwaka 65 wazungu wachache walowezi kule Northern Rhodesia, Southern Rhodesia, leo Zimbabwe, chini ya Ian Smith walitangaza UDI, Unilateral Declaration of Independence. Nchi za Kiafrika zikakutana Addis Ababa na kutoa azimio kwamba serikali ya Uingereza isipomlazimisha Ian Smith na walowezi wa Zimbabwe kurejesha uhuru kwa Waafrika, nchi zote za Afrika huru zivunje uhusiano wa kibalozi na Uingereza. Ni nchi mbili tu zilifanya hivyo, ni Tanzania na Ghana. Na Ghana Nkrumah alilipa kwa gharama kubwa ya kupinduliwa na askari wake waliosoma Uingereza. Sisi Tanzania tulivunja uhusiano wa ubalozi na Uingereza na kurudisha pound milioni 5 zirudi. Hiyo ndio Tanzania ambayo ikifika kwenye mambo ya msingi, mambo ya msimamo, ni heri ikose kuliko kudhalilika. Lakini wengi tunasahau tunapozungumzia leo uchumi wa viwanda. Mwaka 74 chini ya uongozi wa Mwalimu tulipanga kuwa na maendeleo wa viwanda wa miaka 20 kutoka mwaka 1975 mpaka mwaka 1995. Lakini kabla na mpango huo, kwa wanaokumbuka, uliitwa Basic Industry Strategy, na miongoni mwa wataalamu waliosaidia kuutengeneza ni profesa kutoka Guyana, tena mweusi kuliko sisi wengi, Profesa Clive Thomas. Na lengo lake lilikuwa nini? Kwanza ni kusambaza viwanda katika sehemu zote za Tanzania, na kila mkoa na eneo lipewe aina ya kiwanda. Tanga, Nondo Steel Rolling Machine Mills na mbolea. Kilimanjaro Machine Tools, kiwanda cha Kibo cha viberiti na kiwanda cha plywood. Tulikuwa hatuagizi furniture za plywood kutoka nje, tengenezwa pale, viberiti pale. Mbeya wakapewa wajenge viwanda vya simenti na zana za kilimo. Tabora kusokota nyuzi kwa ajili ya kutengeneza nguo. Mwanza na Musoma viwanda vya nguo. Tulikuwa na viwanda vya nguo 14, Dar es Salaam peke yake 4. Lakini tulikuwa ndani ya Jumuiya ya Mashariki, Afrika Mashariki, tukiwa na shirika la moja la reli la Afrika Mashariki, shirika moja la ndege la Afrika Mashariki, shirika moja la bandari la Afrika Mashariki na vitu vingi vya Afrika Mashariki. Nyote mnafahamu mwaka 77 Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivunjika kwa sababu ya hujuma. Matokeo yake nini? Tanzania ilibaki na ndege moja tu, sababu zote zilibaki Kenya. Ndipo Mwalimu alichukua hatua za dhati za kujenga shirika jipya la ndege mwaka 80. Baada ya vita vya Uganda, nchi ikiwa imepungukiwa pesa, tulinunua ndege mbili Boeing 737 toka hapa Seattle, mpya cash. Ndege ya Serengeti na ndege ya Kilimanjaro. Tukanunua Fokker Friendship toka Uholanzi 4 na Twin Otter 5 kutoka Canada, na kufundisha marubani na mainjinia wa ndege upya nchini Uholanzi. Mara nyingi tunasahau au tunajisahaulisha, lakini haikupita muda nchi yetu ilivamiwa na Idi Amin, akateka sehemu kubwa ya Tanzania ya Kagera, akavunja madaraja. Nchi ililazimika kwenda vitani. Na wakati huu mimi na Balozi Masilingi na Balozi Mulamula tulikuwa vijana, na baadhi yetu tumepigana vita Uganda. Vita vile viligharimu ile nchi wakati huo mwaka 79 79 milioni 5 tulipigana peke yetu, ingawa lazima leo niseme tulipata msaada au ushirikiano wa ndugu zetu wa Msumbiji, Zambia na kupata msaada wa silaha kutoka Algeria. Tunasahau. Na ilikuwa ni muhimu sana kwa Algeria kujipambanua kutusaidia, kwa sababu Idi Amin alikuwa ameidanganya dunia kwamba Wakristo wa Tanzania wanawapiga Waislamu wa Uganda. Algeria ikasema hapana, Ni vita ya dhuluma. Umefika wakati ni vyema Watanzania tukafahamishana tulikotoka, na hali ya uchumi baada ya hapo ikawa mbaya chini ya Mwalimu. Jitihada alizozifanya zikahujumiwa. Baada ya hapo kazi kubwa ikaanza ya kufanya marekebisho, kwa sababu hapakuwa tena na mtu wa kutusaidia. Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Dunia ilituacha peke yetu, na marafiki zetu wa karibu sitawataja leo kwa sababu mimi sasa ni waziri, nao wakatuacha peke yetu. Na yasema haya ili mjue ni muujiza Tanzania bado iko intact pamoja na dhoruba hizo. Kwa sababu mara nyingi vijana wa leo wanadhani Tanzania imekuwa ni nchi ya asali na maziwa. La hasha. Mimi na Mheshimiwa Balozi Masilingi tulipoingia chuo kikuu baada ya vita, tulikuwa tunakula mlo mmoja kwa siku chuo kikuu. Masilingi yuko hapa. Na hawasemi chakula hakuna, mnaambiwa kumekuwa na shida ya gesi. Na kuna wakati ndio baada ya vita hali haikuwa nyepesi. Na kuna wakati unaambiwa nyama ya mbuzi, lakini ukiangalia ni swala. Unaambiwa ni nyama ya ng'ombe, lakini ukiila unajua hii ni ya nyati au mbogo. Na shida ya nyama ya nyati au mbogo, ukishakula tumbo linaunguruma. Kwa hiyo inabidi kila mmoja akae mbali na mwenzake. Huko ndiko tulikotoka, toa mhanga kuijenga ile nchi. Na kilichotusaidia sio uzalendo wa maneno, sio uzalendo wa maneno. Tulikwenda Jeshi la Kujenga Taifa kuwakumbusha vijana wengi wa leo. Mimi na Masilingi na Balozi Mulamula tulipomaliza kidato cha sita, na wengine mko hapa, nimemwona dadangu kule mtu mzima kabisa pale. Jamani, ilikuwa matokeo ya kidato cha sita yanatolewa yote kwenye Daily News siku hii. Nchi nyinyi wasomi, tulikuwa wasomi sisi chache chache, na tulifahamiana wote. Mimi nilisoma she ni Swahili, History, English. Tanzania nzima wavulana tulikuwa 50, 25 Milambo nilikosoma mimi, 25 Mkwawa, na wasichana 25 Korogwe. Nchi nzima 75. Leo wanaosoma History, Kiswahili, Literature wengi, halafu wasomi tulikuwa sisi wasomi. Lakini kwa nini hatukujiona wasomi? Ni kwa sababu tulifundishwa unyenyekevu, kwamba elimu hii tuliyopewa imetokana na fedha ya wakulima na wafanyakazi maskini wa Tanzania. Na ndio maana nyote mnakumbuka darasani palikuwa na msemo wa mwalimu kwamba nyinyi mliopata elimu, you are privileged. Nyinyi, sisi elimu ilikuwa ni privilege. Na unaambiwa unafanana na mtu anayetoka kwenye kijiji chenye njaa, ametumwa kwenda nchi nyingine kuhemea chakula, akirudishe. Asiporudi ni msaliti. Lakini mambo yamebadilika. Kurudi siku hizi sio kurudi physically. Unaweza kuwa bado huko hapa Seattle ukarudi nyumbani kama unapeleka, unashiriki katika maendeleo ya nchi yako. Hiyo ndio Tanzania iliyojengwa, ambayo leo ukizungumzia ukabila watu wanakushangaa. Na muelewa Limo na akasema mimi Mchaga, lakini alikuwa anafanya mzaha kwa sababu yawezekana hata mkewe si Mchaga. Ndio Tanzania ya leo. Hatuulizani wakati wa kufunga ndoa dini au kabila. Ndio. Na mimi mke wangu Dr. Amina, maswali utajiuliza mengi tu. Mjomba wangu, mama yangu Patricia, mjomba wangu Mustafa. Mimi ni Mkristo, nimekwenda madrasa kwa hiari. Hiyo ndio Tanzania. Jamani, nchi nyingine za Afrika, kabila na kabila kuoana ni tukio kubwa. Wakristo hao hao, nchi moja ya jirani sihitaji, Mkatoliki kumuoa Mwanglikana nchi ya jirani ni muujiza. Sisi leo unaingia kanisani unafunga ndoa na mwanamke wa Kiislamu au mwanaume wa Kiislamu, vivyo hivyo msikitini, kwa masharti yasiyokuwa makubwa. Na ukiwa wewe ni Muislamu ndani ya kanisa hulazimishwi kuzungumzia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unasema kwa jina la Mungu, yamekwisha. Na yazungumza haya kwa sababu watu wanadhani tumefika hapo kwa ajali.
Nchi ile imejengwa kuwa nchi moja. Pamoja na hujuma zote, taifa lile limesimama kuwa taifa moja. Kwa hiyo tunapozungumzia serikali ya awamu ya tano na inayoyafanya, hatubezi hata kidogo, hatuzodoi hata kidogo yaliyofanywa na awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne. Na kazi ya awamu hii ya tano ni kukamilisha mambo yote ambayo Mwalimu alitamani yafanyike, lakini alihujumiwa yasikamilike. Yepi hayo? Moja ni kuhamisha makao makuu kwenda Dodoma. Nendeni msome Hansard za Legislative Council mwaka 1959. Waingereza wanazungumzia wakoloni wale, watawala wale, kuhamisha makao kwenda Dodoma. Shida ilikuwa ni fedha. Nendeni msome Hansard za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za mwaka 66, msome maelezo ya kina ya Joseph Kizurira Nyerere, mdogo wake wa Mwalimu, kwa nini tuhamie Dodoma. Na mwaka 72 maamuzi yalifanyika. Mwaka 74 CDA iliundwa, wizara iliundwa na juhudi zilianza. Lakini baada hapo vita vikaja. Na master plan ya Dodoma ilitengenezwa na kampuni ya Canada na kampuni ya Australia. Na nchi fulani ya Kiafrika ilikuja kufanya study tour kujifunza. Wao wakachukua Dodoma yote wameijenga kwao. Na nchi hiyo, kwa sababu mimi ni waziri siwezi kuitaja. Unajua tunafanya vitu halafu baada hapo tunajibeza wenyewe. Lakini leo Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na ambaye naamini yawezekana akawa ndio rais wa mwisho wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyemuona Mwalimu akiwa na akili timamu, yani yeye mwenyewe akiwa mtu mzima, watakaofuata kuongoza nchi yetu, Mwalimu atakuwa ni hadithi ya mbali. Ndio maana rais wetu sio tu ni mfuasi wa Mwalimu, sio tu ni muamini wa Mwalimu, lakini ameamua kumaliza miradi yote aliyoanzisha Mwalimu. Ujenzi wa bwawa la Stiegler's Gorge ni ndoto ya Mwalimu, iliamuliwa mwaka 75. Aliamua kujenga lile bwawa na akaenda mbali, akaunda shirika la kusimamia maendeleo Rubada, Rufiji Basin Development Authority. Kwa nini tulishindwa kujenga ule bwawa? Hatukuwa na fedha. Na wenye fedha, Benki ya Dunia walisema Tanzania mhitaji umeme, shida yenu ni megawatt 100, tengenezeni Kidatu na Mtera inatosha. Leo hii Kidatu na Mtera inatosha. Na lugha hiyo hiyo inarudiwa sasa. Ebo, sisi ni wajinga. Once bitten twice shy. Kwani kuna dhambi gani kuwa na umeme ulio wa ziada? Umeme wote tulionao sasa Tanzania ni megawatt 1460. Huu utakuwa ni megawatt 2100 na bado hautoshi. Shida leo sio fedha. Sasa yamezuka shida nyingine ambayo serikali inaifanyia kazi, mazingira. Na mimi siyapuuzi mazingira kwa sababu sheria ya mazingira, anafahamu ndugu yangu Wilson Mafulini. Mimi niliporudi nyumbani nilikuwa kwanza consultant, lakini baadaye nilipelekwa ofisi ya makamu wa rais kutunga ile sheria na kanuni. Lakini eneo ambalo litajengwa ule mradi wa Stiegler's Gorge ni 3% tu ya eneo lote la hifadhi ya Selous. Na eneo la Selous lina ukubwa wa kilomita za mraba 55,000. Mkoa wa Tanga unaingia mara mbili. Mkoa wa Dodoma ni mdogo. Na nchi fulani za jirani sizitaji, zote mbili zichukue, zinaingia kwenye Selous na inabaki. Lakini haraka sana tumesahau, hakuna nchi imeendelea bila umeme. Someni Vladimir Lenin, na sisi wa miaka ya zamani tusome kwenye development studies, lakini ulikuwa ni mradi wa Mwalimu. Tumpongeze sana Rais Magufuli kuamua kukamilisha hayo. Standard gauge railway. Ni tujiulize, hivi Wajerumani walipojenga ile reli ya kati na ilipokamilika mwaka 1905, wangefanya feasibility study, wangejenga ile reli? Kwa hiyo reli ya standard gauge railway mnayoiona hii ya kisasa, ambayo kwanza itakuwa na spidi kubwa kuliko reli yoyote ya aina hiyo bara la Afrika, itakuwa na uwezo wa kubeba mzigo mkubwa kuliko reli yoyote katika bara la Afrika. Sasa Mheshimiwa Rais haijengi ile reli kwa miaka 10, 20. Kama hii imeishi miaka 110, azma yake reli hiyo iishi miaka 250. Na kwa kutambua hilo, ndio maana siku ya kuzindua awamu ya pili ya ujenzi wa reli pale Ihumwa, Limezikwa kasha kubwa la concrete, ndani yake lina majina ya uongozi wa sasa wa Tanzania, wahandisi wote waliojenga reli, ili miaka 100 ijayo, miaka 150 ijayo, tukiwa wote tumekufa na kufutika katika uso wa dunia hii, Watanzania wakati huo wakifukua watajua ni nani wamewaachia reli ya kisasa. Hao ndio viongozi wenye maono, hawapangi mambo kwa miaka 10, 20. Huyu anapanga maendeleo ya miaka 250, miaka 300. Ndivyo walivyokuwa kina Washington, ndivyo walivyokuwa kina Jefferson, ndivyo walivyokuwa kina Lincoln. Nani alisema hakuna kina Washington, kina Lincoln, kina Jefferson Tanzania? Wapo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na sasa John Pombe Joseph Magufuli. Lakini baada ya hapo bado yamefanyika mambo mengi ndani ya miaka miwili na nusu. Waziri mkuu ilifanyika, lakini niseme kwa makundi. Moja, imeanza kujengeka dhana, kwa sababu ni wazi yanaonekana makubwa, lakini serikali hii ya awamu ya tano imeongeza kwa kiasi kikubwa uwekezaji katika huduma za jamii, iwe ni afya, iwe ni elimu, iwe ni maji. Mwaka huu peke yake serikali inajenga hospitali mpya za wilaya 46. Na kujenga upya hospitali nyingine za mikoa na vituo vya afya 265 kwa bajeti yake ya ndani. Swala la kuwekeza kwenye elimu bila malipo, watu wengi wanalidharau. Hatua kubwa sana imepigwa. Alipoingia madarakani mwezi Oktoba, moja ya sababu ya kukawia kutangaza baraza la mawaziri na makatibu wakuu wakaongoza nchi ni kwa sababu mara moja aliamua kuanza kutoa elimu, fedha kwa ajili ya elimu bure, na kila mwezi serikali inatoa bilioni 20, bilioni 20 kwa elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Matokeo yake idadi ya wanafunzi walioandikishwa darasa la kwanza wametoka wanafunzi milioni 1 mpaka milioni 2, 100% increase in enrollment. Na wengi walioandikishwa sio wa vijijini. Vijijini idadi imeongezeka, lakini zaidi miongoni mwa maskini wa mijini, the poor urban. Nendeni Mbagala, nendeni Manzese, nendeni Buguruni, watoto wale. Na changamoto kubwa sasa ni kuwawezesha waweze kupata mlo, kwa sababu wa vijijini wanalima, wa mjini wana chajio, yani chakula cha jioni tu. Ni lengo letu na kuwasaidia watoto wa mijini wale maskini kusoma. Hatuwafanyii hisani. Those are the future intellectuals of Tanzania. Watoto wa middle class, they are spoiled. Mnawasaidia homework, wanatumia calculator. Lakini wale mtoto wa Manzese akitoka shuleni kwenda nyumbani anafanya kazi, anapewa vitumbua kwenda kuuza, samaki kwenda kuuza, moja hakosei change na hana calculator. Na akitoka hapo, kwa sababu ya mazingira yale anayoishi, anakuwa na mtihani mkubwa wa kupambana na wenzake wajanja ili hela ifike nyumbani salama. Watoto wenu wako ndani ya magari, hela kwenye mfuko wa nyuma pochi, akienda Manzese habaki nazo. Lakini katoto kama Manzese kana akili, kamepambana na mazingira. Kuwekeza kwa wale watoto, tunawekeza for the future of Tanzania. That is where we'll get our engineers. That is where we'll get our doctors. Hatuwafanyii hisani. Na watu wengi hawaoni kwamba serikali hii ya John Pombe Magufuli inawekeza katika Tanzania ya kesho. Afya, bajeti ya afya imeongezeka kutoka bilioni karibuni 30 za madawa mpaka 260. Na changamoto ya sasa, dawa nyingi tunaagiza nje. Matokeo yake mwaka huu wa budget serikali imetoa msamaha wa kodi kwa miaka 5 kwa yeyote atakayekuja kujenga viwanda vya madawa Tanzania. Njooni. Na vifaa na dripu, njooni. Fursa zote hizo zipo. Lakini sehemu ya pili ambayo ni kubwa mheshimiwa ameifanya katika muda wake ni kurudisha nidhamu ya kazi katika utumishi wa serikali. Mimi mwenyewe kwenye mfuko wangu nina barua ya kibali kutoka kwa rais ya kuja hapa, siku ya kuja na ya kurudi, ndiyo nayo.
Na imekuwa fax toka Chato na katibu wa rais, nenda na kurudi. Ndio. Na swala la vibali hajaanza yeye, ni yale yale. Wale mlioishi wa Tanzania Mwalimu, tulikuwa na vibali vingapi? Kibali cha kusafiri nje, kibali cha kupewa hela ya kigeni, na ulikuwa huwezi kutoka nje ya nchi bila kwenda income tax kupata income tax clearance. Taifa lolote lazima liwe na nidhamu. Kupambana na rushwa. Ni kweli baada ya kufungua milango ya uchumi, taifa lolote linakuwa na kipindi, ukishatoka kwenye mfumo mmoja kwenda mfumo mwingine, hapa katikati tuliumba, maadili yalipungua, fedha zikaja, tukajisahau. Kazi ya awamu hii ni kurudisha nidhamu. Ilikuwa ni vizuri madirisha kufunguliwa, lakini sasa inzi wameingia, mende wameingia, lazima kusafisha nyumba. Na wakati wa kusafisha nyumba huwezi kupoteza muda, mende gani abaki na fagia wote. Sasa huko nje ndio utajua kwamba kumbe kuna mwingine hakuwa mende, ilikuwa ni hela, rudisha. Lakini kwanza umefagia. Ndio. Ama sivyo huwezi kunyoosha mambo. Nchi imenyoka. Sasa baada ya muda, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, tutaanza kuona hivyo tuliotupa nje ni nzi na mende tu. Kama kuna shilingi tutaiokota, tutarudisha na tutasema lakini sasa ni fagia, ili nchi irudi kwenye mstari, nchi iwe na heshima, na watumishi wa umma wajione ni watumishi, sio mabwana. Watu wanasema pamoja, niwaambie leo bila kuficha, na nyumbani wanasikia, pamoja na serikali kuhamia Dodoma, sisi mawaziri na makatibu wakuu vituo vyetu vya kazi ni viwili, Dodoma na Dar es Salaam. Nikiwa Dar es Salaam sina posho, vikao havina posho kwa sababu ndio kazi niliyopewa, havina posho. Mimi naona fahari leo kunywa maji, lakini huko kunywa maji kunafanya tunajenga reli, tunanunua ndege 7, Dreamliner 2 kwa mpigo toka Seattle hapa hapa kama mwalimu, tena keshi. Unajua watu wanashangaa swala la keshi. Lengo lile ni kuwaonyesha watu unapokuwa na uwezo kama alivyosema Dr. Rioba, watu ambao hawajiamini, kuwarudishia kujiamini ni lazima ufanye mambo fulani ili wajue wana uwezo. Reli walikataa kutupa fedha, hatukusema hatutakopa. Masharti. Mheshimiwa Rais akasema tutaanza wenyewe. Baada ya kutangaza tenda, kampuni ya ujenzi ya Uturuki ikashinda. Sasa hizi wamekuja wenyewe kutuletea fedha. Na wiki jana tumeshapata hela ya mkopo kwa inayofuata. Hatukusema tutakopa. Lakini walikuwa hawataki. Sasa usubiri. Wameona hatuna mzaha, hatusubiri. Asubiri yeye, lakini si sisi. Na ndio maana watu wanaozungumzia demokrasia tujivunie mfumo wetu. Na nimekuja leo na katiba hizi. Sisi ndio nchi pekee katika bara la Afrika marais wanajua watakaa miaka 10 baada ya Mwalimu na kuondoka. Na wote wako. Mzee Mwinyi yuko, Mzee Mkapa yupo, Mzee Kikwete yupo. Mawaziri wakuu nisiwataje kwa amani. Lakini nini faida ya kubadilisha marais kila baada ya miaka 10? Kwanza ni kukipa kila kizazi nafasi ya kuongoza nchi. Kila kizazi kinapata nafasi ya kuongoza nchi. Sasa hizi ni kizazi cha walio chini ya miaka 60 kuongoza nchi. Sisi tuliovuka miaka 60 ni washauri tu. Lakini pili, kinaliowezesha taifa, kila kiongozi anakuja na ubunifu na anaichukua nchi hatua moja kwenda hatua nyingine. Niambieni nchi nyingine za Kiafrika, hata rais akiondoka atahakikisha wa kabila lake. Sisi marais walitoka sehemu mbalimbali za Tanzania na wala hakuna anayehangaika, na tuna hakika kila baada ya miaka 10 kitakuja kizazi kingine cha Watanzania kuipeleka Tanzania mbele. Na ndio maana tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa sasa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye na yeye pia amesoma Uingereza, kwa diaspora anaifahamu, Salford, soma chemistry Uingereza. Kwa sababu hapendi pendi, amekaa kunyoosha nchi, watu wanadhani Ulaya haijui. Kaja Ulaya, kasoma, katembea. Najua Watanzania tunasahau haraka sana. Akija naye safiri sana, anasafiri mno. Akija ambaye ameamua kukaa aonyeshe nchi, anakaa mno.
Ni kweli. Kwa nimeona nilisema ile mjue amesoma masters yake ya chemistry Salford au Salford Uingereza. Ana PhD ya chemistry. Na niseme uwekezaji ni miongoni mwa marais ambaye amethamini elimu. Kwani udokta unapata kana hivi hivi? Si dada pale nimemuelewa kabisa, nani yule dada, nani yule mwenye kitabu? Mama Mwishi. Na nilimuelewa, ampate nafasi na yeye wa Tanzania nyumbani wajue ameandika vitabu kakao kwa miaka 18, wasimuone hivi hivi tu. Nalo ni jambo zuri. Kwa sababu ule msemo wa Kiswahili ambao tumeuzoea kwamba vibaya vajitembeza, vizuri vyajiuza, imekwisha. Siku hizi vyote vibaya na vizuri lazima vijiuze. Kwa hiyo ndugu zangu, jitihada zimefanyika kubwa. Na ili hiyo huduma ya jamii, elimu bila malipo, afya, mwaka huu bajeti ya maji peke yake, bajeti ya maji ni shilingi trilioni 1 na milioni 600. Na amempa Profesa Makame Mbarawa sasa kusimamia hilo. Naye alikuwa diaspora, amesoma Urusi, amesoma Australia, amekuwa profesa Afrika ya Kusini. Ndio. Unajua wakati mwingine mambo haya tunakaa, na mimi nilikaa huku, kisha kaa muda mrefu kama hata mimi nilikaa, unaanza kuiona Tanzania kwa macho ya huku unakokaa sasa. Wote tumepitia hiyo. Wote. Kwa hiyo naweza nikaongea kwa uhuru na nyinyi. Mko na sisi tupo, tutapiga hatua. Kwa hiyo katika miaka hii miwili na nusu ya utawala wa rais chini ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, taswira ya Tanzania duniani imebadilika. Now we are taken seriously. Unajua hili ni taifa la watu tena wale wale wanaojiamini, wenye misimamo. Taifa lolote lazima lipite katika vipindi. Hiki kipindi cha katikati kimetuimarisha zaidi. Kuwatania vijana, sisi nyakati zetu tukija kwenye mikutano na suti moja, Masilingi, dada yangu Balozi Mulamula. Na kwa sababu hiyo daima unavua koti na kukunja shati ili ufanye kazi, maana ukilivaa sana likikunjika ndio hilo hilo. Lakini bado tulikuwa wajeuri, bado tulikuwa na msimamo. Leo nyinyi mnavuta masanduku ya suti tu, mnabadili suti, lakini mnakuwa wanyonge. Sisi hatukubadili suti, tulikuwa wajeuri, msimamo. Hiyo ndio Tanzania ambayo Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amerudishia heshima yake. Hey. Na sasa dunia inajua Tanzania ipo na inafanya mambo makubwa. Siku Dreamliner imetua, fahari kubwa haikuwa Dreamliner na ilikuwa live. Ni Mtanzania mwenzenu aliyoko hapa Seattle anayefanya kazi. Yuko wapi? Yule pale. Hey. Na yule George alipewa nafasi, Tanzania ikamuona, na alikuja na wanafunzi wenzake wa shule ya Ubungo, Ubungo Maziwa au Ubungo Kisiwani? Ubungo National House. Na magazeti yakamuinterview, ni baba yake alikuwa askari tu wa jeshi wa kawaida. Hata nadhani hakuwa hata luteni. Amesoma Ubungo National Housing, Azania na Ilboru. Na kaenda Bombardier huko baada ya kumaliza degree. Tukununua Bombardier. Akaja hapa. Na Watanzania waliona fahari kwamba Dreamliner linatua, lakini miongoni mwa watu walioko huko ni Mtanzania. He was the pride of the nation. Kabisa. Na tunawatambia majirani zetu pia kwamba hatunui tu Dreamliner, lakini yuko Mtanzania anashiriki kuitengeneza. Na inshallah George, miaka ijayo rudi Tanzania, jenga kiwanda cha spare. Tuanze kuuza spare kwa ndege za Boeing bara la Afrika. That should be your dream. That should be your dream. Na sasa tunasubiri zile ndege nyingine, na naambiwa tena hazitakuwa Bombardier CS300, zitakuja Airbus 220-300 mbili, tunazisubiri mwezi wa 11.
Na watu wengi wanakosoa Dreamliner haifanyi domestic flight. Zile zinazoendelea ni mazoezi ya marubani na crew kabla ya kuanza safari za Bombay na Guangzhou. Sasa mtaka wafanyie mazoezi huko Seattle, si nafuu wafanyie mazoezi nyumbani na Watanzania wasipande kidogo. Baada ya hapo hawataipanda, sinakwenda Guangzhou, inakwenda Bombay, lakini saa hizi ndege linajaa, ndege la Magufuli linajaa. Kwani nani aliwaambia wao? Na wanafahari nayo. Na likipaki pale airport, vikija videge vya nchi nyingine sizitaji, vinakuwa vidogo. Ndio. Lakini watu wanasahau. Dr. Rioba alikuwa anazungumzia viwanja vya ndege hapa. Unajua mnasahau Tanzania is a gateway. Sisi tunapakana na nchi 8. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia, Malawi, Msumbiji na Komoro baharini na Seychelles baharini. The gateway. Bandari, sisi ndio wenye bandari nyingi katika Afrika Mashariki. Tena za asili, Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam, Mtwara. Lakini iko bandari kubwa ambayo ilikuwa bandari maarufu mwaka 1400 mpaka mwaka 1600, Kilwa. Watu wanasema the future hub for transshipment in East Africa and Central Africa will be Kilwa. Lazima mjenge miundombinu ya kwenda huko. Hii ni serikali inayotazama mambo miaka 100, 200 na inawekeza sasa. Lakini hamwezi kuleta maendeleo ya nchi bila kujifunga mkanda. Ni lazima ujifunge mkanda. You must save. You must be thrift in order to save and develop and invest. When you're investing in major projects, life can't be as usual. You need to sacrifice. Lazima kujitoa mhanga. Na iwe fahari kwa kila kizazi cha nchi kusema na sisi tulisacrifice ili hiki kipatikane. Sio sisi tulistarehe. Sisi tulisacrifice ili hiki kipatikane, ili hiki kifanikiwe. Kwa ni investment, ni uwekezaji unafanyika sio tu kwa ajili ya maendeleo yetu sisi leo, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya vizazi vijavyo vya Tanzania, ili Watanzania wa leo wajenge msingi mkubwa wa maendeleo ya Tanzania ya kesho, kama ambavyo wale wenye digrii 11 ya mwaka 61 walijenga msingi ya maendeleo ambayo inanifanya mimi leo kusimama mbele yenu kama profesa, nikiwa profesa na nikiwa waziri, tena kutoka katika moja ya mikoa ya nyuma ya maendeleo Tanzania, kutoka katika kabila la nyuma kwa Watanzania. Mimi ni Mgogo, ndio, lakini niko hapa waziri kutoka huko huko Ugogoni, kwenye vumbi, kulikuwa na shida ya upofu, shida ya njaa, lakini leo imepiga hatua kwa sababu ya misingi iliyowekwa na awamu ya kwanza. Na sisi hivyo hivyo ni jukumu letu kuweka misingi kwa Watanzania wa miaka 200 ijayo, na tuone fahari ya kufanya hivyo. Sasa eneo jingine ambalo ningependa kuwashirikisha, ambalo serikali hii imechukua jitihada kubwa za kulisimamia na limeleta tashwishwi na sintofahamu, ni ulinzi, usimamizi na uwekezaji katika mali asili na utajiri wa nchi, natural resources and natural wealth. Toka Mheshimiwa Rais kwa upendo wake mkubwa kuniteua kwanza kuwa mbunge, mimi nilikuwa mbunge na siku ananiteua mbunge nilikuwa darasani nafundisha legal history saa 10 jioni, wala sikujua wala sikutarajia. Na nilipo taarifiwa nikazima simu, lakini nilijisahau kumbe wanafunzi siku hizi wana mitandao hii. Mimi naendelea kufundisha, wao wameshaona Msigwa ameshatoa pale. Kwa hiyo nilipomaliza kipindi wakanipigia makofi sana, nikamwambia mwalimu, bahati mbaya au nzuri, hii ni lecture yako ya mwisho kwa sababu sasa ni mbunge. Kaingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Januari na mwezi Februari mwaka 2017 na mwezi Machi, Mheshimiwa Rais amenipa heshima kubwa sana ya kuitumikia nchi yangu. Na moja ya majukumu ambayo alinikabidhi mimi nisiyestahili, lakini ambaye nina wajibu wa kuwatumikia Watanzania, ni kusimamia mabadiliko ya sheria ya ulinzi, usimamizi na uwekezaji katika mali asili na utajiri wa nchi. Nchi yetu imebarikiwa sana, ni nchi tajiri, Na mimi naamini katika vikao vijao vya DICOTA tutawaletea wataalamu kutoka Geological Survey of Tanzania wawaonyeshe utajiri wa madini na utajiri wa mali asili za Tanzania. Nalo mshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba katika muda mfupi huu ambao tumefanya mambo kidogo yakaenda mrama, tumejanjaruka. Leo hii dhahabu tulionayo hii tuliyochimba ni ndogo sana. Kwa kwangu mimi ukiniuliza mafanikio makubwa tuliyoyafanya sio tu mazungumzo na Barrick na wengine tunaoendelea nao kama Anglo Ashanti Gold na Petra Diamond, hapana, ni kuweka sheria na mfumo wa kisheria wa kusimamia mali asili zetu. Sio siri. Tumekuwa na mazungumzo na makampuni mengi sana. Sio siri. Wakiona ile ramani ya madini ya Tanzania hawataondoka. Mkoa, wilaya yote ya Manyoni, wilaya yote ya Sikonge, chini ni dhahabu, pure gold. Ndio mnashangaa, ndio haina makinikia. The entire of Manyoni district and the entire of Sikonge district is pure gold, mpaka Isimani. Tuna hakika Mungu akitujalia na wanaendelea kufanya utafiti, kuna uwezekano mkubwa huko mgodi wa almasi mkubwa kuliko wa Mwadui. Ndio. Lakini hayo madini sasa, nenda Ngara, kuna nickel na cobalt ambayo inakwenda mpaka Burundi, ambayo ukiichimba kwa makadirio ya haraka ni miaka 60. Usizungumze chuma na mkaa wa mawe. Idadi ya chuma kule kusini Mchuchuma na Liganga ni chuma ambacho kikianza kuchimbwa kitachimbwa kwa miaka 300. Hii mbuga ya Selous kule chini ni dhahabu na chuma na mkaa. Lakini tumshukuru Rais Magufuli, madini hayo yataanza kuchimbwa katika utaratibu mpya tuliojiwekea sasa wa sisi kufaidika na rasilimali hizo. Mabadiliko haya hayana nia wala ya kutaifisha mali ya mtu wala kunyang'anya mali ya mtu. Na ndio maana mabadiliko hayo, kifungu cha 10 cha sheria ya madini kinasema wazi kabisa, mikataba tuliyoingia ya madini MDAs bado ni halali, ila tutaingia kwenye mazungumzo ya kujadili upya. Na tulifanya hivyo makusudi ili kuwahakikishia wawekezaji wawe wa ndani au nje, sio lengo la serikali kumnyang'anya mtu mali yake au kutaifisha, lakini tukubaliane, mikataba ile tuliingia wakati tuko katika hali ngumu ya kiuchumi, na hivyo tuliingia mikataba isiyofaa, na wao wanajua mikataba hiyo haifai. Na leo niko Marekani, nimekaa na John Thornton, yeye mwenyewe ndio aliyekiri mbele ya rais, mikataba hii ni mibaya. Four of us in State House, the President, I, John Thornton na balozi wa Canada. Jamaa anasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana, such a privilege. Na John Thornton anaeleza kabisa mikataba hii sio mizuri, tukae tujadili mikataba mipya ya karne ya 21 kwa masharti yale yale ambayo kampuni ya dhahabu ya Barrick imewapa Argentina, imewapa Dominica, imewapa Saudi Arabia. Tumepewa Watanzania, imekuwa nongwa. Je, sisi hatustahili kuwa na mikataba mizuri kama ambao wao wamewapa nchi nyingine? Jibu hapana. Jibu hapana. Na alichokizungumza Dr. Rioba, mazungumzo yale yalipoanza na mpaka sasa anayefahamika hadharani ni mimi, lakini sikuwa peke yangu. Na baadaye Tanzania rafiki zangu wazuri wakanipa jina la mzaha la Bruce Lee kwa sababu napambana na wazungu wengi, lakini palikuwa na Watanzania wengine nyuma yangu wengi tu. Halikuwa jambo dogo, lakini tumelifanya kwa ufasaha. Na mimi nina fahari kubwa na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwanza kutuamini, lakini pia kwa kunipa vijana wa Kitanzania, kutupa vijana wa Kitanzania waliofanya ile financial model. Na wamesoma pale pale IFM, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hawa jamaa wamekuja na makampuni makubwa kama Rothschild Bank.
Rothschild Bank nyinyi mnaifahamu. Vijana wa wale wa Rothschild Bank wa financial model wamepambana na vijana wetu wa Manzese aina ya George. Wanapiga kompyuta na wenyewe wanapiga kompyuta. Wana code hao, wana break code. Na wanashangaa kwamba Mswahili anaweza aka break code. Baada hapo tukaheshimiana. Tukafanya mazungumzo kwa faida ya taifa. Kwa hiyo hatua zimechukuliwa, moja za kuyafanya madini haya ambayo babu wa baba yako, babu yako na baba yako wametembea juu ya ile ardhi. Kama hatutaweza kuyavuna kwa faida, acha yabaki chini ya ardhi mpaka waje Watanzania wenye akili kuyavuna. Lakini tumeanza kujenga uwezo huo. Sheria hii iko wazi kabisa. Sheria zile mbili, la kwanza na sheria ya tatu. Sheria ya kwanza tuliyoitunga ambayo ni muhimu na watu wengi hawakuelewa maana yake, inaitwa Sheria ya Mamlaka ya Nchi kuhusu Umiliki wa Maliasili namba 5 ya mwaka 2017, The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act number 5 of 2017. Na nimekuja nazo hapa. Leta, maana unajua mimi ni mwanasheria, ushahidi ni muhimu sana. Hizi hapa. Hizi. Sheria hii inatekeleza kwa vitendo ibara ya 9 na ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inatamka wajibu wa wananchi kulinda na kutumia rasilimali asilia kwa manufaa yao na vizazi vijavyo. Na mniruhusu niwasomee ibara ya 27 muone lugha iliyotumika katika katiba yetu, ambayo sasa watu wanadhani awamu hii inafanya mambo kwa kukurupuka. Hapana. Inasema hivi: kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asilia ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi, yani sovereign, na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuheshimu mali ya mtu mwingine. Ibara ya ndogo ya pili, watu wote wanatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhilifu, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Ibara ya 27 ya katiba hii ndio msingi wa ile sheria. Ile ni mali ya pamoja, ile ni mali yetu. Na ndio maana kwenye sheria hiyo, kwa sababu hii ni mali ya pamoja, ni mali yetu, tumesema migogoro yoyote na mashtaka yoyote yanayohusu mali asili na mali za taifa itaamuliwa Tanzania. Lakini mikataba mingine tutaendelea kuja kufanya arbitration huko, lakini sio mambo hayo mawili. Ile ni mali ya pamoja, ni mali yetu. Mungu angetaka isiyo yetu asingeiweka pale, lakini baada Mungu ameweka pale, ni yetu na sio yetu sisi, ni yetu na vizazi vijavyo. Hatuwezi kuichezea ile mali, tutaulizwa maswali, sio na Mwenyezi Mungu na hata hao watakao kuja baada yetu. Na tukifanya hovyo, watafukua makaburi yetu, watatoa mafuvu yetu na kuyavunja vunja na kuyatupa baharini, kwamba hao walikuwa ni wajinga ambao duniani hawajawahi kuwepo. Lazima tujue hilo. Ibara ya 27. Lakini pia tunatekeleza azimio la Umoja wa Mataifa namba 1803 kuhusu Permanent Sovereignty of Natural Resources la mwaka 62. Na yasema haya kwa sababu picha inayotaka kutolewa ni kama vile sisi tunafanya mambo ambayo duniani hayako. Pana. Na ndio maana sheria hii kwa wazi kabisa inarudia tena kuweka ile mikataba. Na ningeomba baadaye mzisome. Hii hapa, the 1962 UN General Assembly Resolution on Permanent Sovereignty over Natural Resources, liko hapa ndani ya sheria ya Tanzania. Ndio msingi wake. Lakini tumekwenda mbali zaidi na kuweka pia maazimio mengine ya Umoja wa Mataifa yako humu ndani. Kwa mjue sheria hii na mabadiliko haya, hatukukurupuka tu. Tumeweka pia vifungu vyote ndani ya sheria hii ya Tanzania ili watu wajue hatukukurupuka. The Charter of Economic Rights and Duties of States, General Assembly Resolution 328, Roman 39, UN General Assembly 29th Session Supplementary number 31 of 1974. Kwa sheria hii msingi wake ni katiba yetu, ibara ya 9 na ibara ya 27, lakini maazimio ya Umoja wa Mataifa. Na ili kuondoa ubishi tumeyaweka ndani ya sheria.
Je, mambo yaliyopitishwa na Umoja wa Mataifa ina maana yamekuja kufukuza wawekezaji? Natekeleza ambacho jumuiya ya kimataifa imesema, lakini hatusomi, hatuhangaiki, na badala yake tunasema tunataka kufukuza wawekezaji. Hapana, na wao wenyewe hawalalamiki, wale serious investors hawalalamiki, serious investors hawalalamiki. John Thornton halalamiki, ni mtu mkweli anayekiri kwamba mikataba hii tuliyoingia na nyinyi ingawa ni ya kisheria, morally they are wrong. He says, yes, legally we can argue, but morally, Mr. President, these agreements which we entered are wrong morally. Wrong. Lakini tuliingia kama nilivyosema baada ya zile hujuma nilizowaambia. Sasa we are no longer desperate. We are no longer desperate. Tunakusanya pesa, tunasimamia kodi. Na ndio maana kwenye hilo hakuna exception. Kwenye sheria ya kodi, ndugu zangu, hakuna exception. Hata serikali tunalipa kodi. Mimi wizara yangu sina gari la waziri, tumeagiza magari yako bandarini yanasubiri kodi. Mengine yamekaa miezi 7, tunasubiri na sisi hela ije tulipe kodi. Unajua mkishaanza kuchezea kodi kwa misamaha, mmekwisha. Kila mtu atatafuta mwanya. Kwa hiyo chini ya serikali hii, serikali yenyewe na yeyote yule, atoke mbinguni, atoke duniani, atalipa kodi. Atalipa kodi. Atalipa kodi. Kwa hilo ni muhimu tukalijua. Na sheria ya pili ni ile ya sheria ya mapitio na majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya maliasili za nchi namba 6 ya mwaka 2017. Na ndio hiyo sheria tumekuwa tunaitumia kusimamia majadiliano. Sasa Dr. Rioba na ndugu yangu wa Ngorongoro wameeleza kuhusu mali nyingine za asili tulizo nazo. Na ukiangalia sheria hizi hazizungumzii mali asili tu, na utajiri wa taifa. Na utajiri wa taifa ni pamoja na airspace, anga. Watu wameshangaa, hata anga ni mali. Ndio tumesema huu ni anga, bahari, kuvu, mnafahamu kuvu, fungi. Wako watu wa medicine hapa. Kampuni ya Novartis ambayo ndio wanatengeneza hizi dawa kwa ajili ya immunity nini, kusuppress immunity kwa ajili ya kidney transplant, heart transplant na nyingine. Ile ilikuwa ni fungi walitoa Norway. Today ni miongoni mwa dawa zinazofanya kampuni ya Novartis kuwa tajiri. Sisi wamekuja wamechukua medicinal plants. Tunadhani sio mali, genetic resources tumezitaja huko. Kwa hiyo sio madini tu, lakini utajiri mwingine wa taifa lazima usimamiwe vizuri ili ulete faida kwa nchi yetu.
Katika kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 za kuimarisha uchumi wa nchi,
Umoja wa Watanzania waishio Marekani DICOTA wameandaa kongamano la fursa za uwekezaji nchini litakalowahusisha diaspora na wadau mbalimbali katika sekta za afya, elimu, uchumi na viwanda.
Kongamano hili litafanyika tarehe 30 Agasti hadi tarehe 2 Septemba mwaka huu.
TBC itakuletea matangazo ya mkutano huu moja kwa moja kutoka Seattle City, Washington, Marekani.
Usikose kufuatilia matangazo haya mubashara kutokea Marekani.